Yanga matapeli kama matapeli mengine. Kabineti ya roho mbaya tu hatari. Sikiliza. Ya tunafunga ligi kuu Tanzania bara, na ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Yanga na asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa kuliko Simba. Na sisi Simba asilimia yetu ni ndogo ya kuchukua ubingwa tukiacha siasa za kimpira. Na asilimia hizi zinakuja kubwa kwa Yanga kwa sababu Yanga wao wanaangalia mechi yao tu, wakishinda mechi yao hawaangalii mechi nyingine yoyote. Tofauti na sisi Simba Sports Club. Sisi Simba ili tuwe mabingwa lazima tuangalie mechi yetu na lazima tuhakikishe Yanga anafanya nini? Anafungwa. Na ndio maana upande wetu sisi tumekuwa kuna asilimia ngumu kwa sababu sisi tuna dua mbili, wao wana dua moja. Yaani dua yao wanaiombea Yanga ishinde peke yake. Sisi dua zetu Yanga afungwe na sisi tushinde. Na hizi salamu nazipeleka kwa viongozi wa Simba, kabineti nzima ya Simba Sports Club. Mimi siungani na ile kauli kila mtu ashinde mechi zake. Hii kauli mimi siungani nayo hata mara moja. Kama tunaungana na hii kauli kila mtu ashinde mechi zake, kwa hiyo tumewaunga mkono Yanga moja kwa moja kwenda kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ya, kama tunaunga mkono kauli kwamba kila mtu ashinde mechi zake, ni sawasawa umeenda kuunga mkono moja kwa moja Yanga akawe bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na iko kitu kwetu sisi hataki kukisikia. Hiyo kauli ya kila mtu ashinde mechi zake, kwa upande wetu sisi Simba Sports Club hatuitambui na wala hatuijui na wala hatutaki kuisikia wala hatutaki kuiona. Kauli pekee ambayo sisi tunaijua Simba ni kushinda mechi yake ya mwisho, Yanga kwenda kufungwa mchezo wake wa mwisho. Basi hakuna kauli nyingine. Sisi tuwe mabingwa wa ligi kuu kwa sababu ikitokea mimi nimefungwa, ikitokea mimi nimeshinda, Yanga kashinda, bingwa anaenda kuwa Yanga. Ukija kusema kwamba kila mtu ashinde mechi zake, kwa hiyo umebariki moja kwa moja kwenda kumpa Yanga nini? Ubingwa. Ili sisi tuwe mabingwa, Simba ashinde, Yanga afungwe, ndio kauli mbiu ambayo mimi naenda nayo. Lazima yani moja kwa moja nawaomba kama mashehe wa Tanzania ambao ni mashabiki wa Simba, kama wachungaji mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Simba, yani wale wachungaji mashabiki wa Simba wafunge, yani wafunge, watusii sisi mashabiki wa Simba wote nchi nzima tufunge na kusali. Wakristo wakakeshe kanisani, Waislamu tukakeshe msikitini. Yani tuhakikishe na kwenda kuomba dua. Kesho Yanga anaenda kufungwa mechi yao na JKT. Hakuna kucheka na mtu. Yaani Waislamu mashabiki wa Simba tukakeshe msikitini. Wakristo mashabiki wa Simba wakakeshe kanisani. Wachungaji wakakeshe makanisani. Mashehe wakakeshe misikitini. Tuombe na kusali kuhakikisha kesho Yanga anaenda kufungwa mchezo wake na JKT.
Ni urahisi hivyo Mandala.
Mbele ya Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Mbele ya Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Tukianza kufanya dua na maombi mazito, Yanga anaenda kupoteza mchezo wa ligi kuu. Na watu waamini, nisikilize. Yanga watu waamini, mimi nakwambia ni mara 100 upoteze ubingwa mapema, unajua anaenda kupoteza ubingwa wa ligi kuu kuliko unajiamini 100%, kwa sababu hata nyinyi waandishi wote mshampa ubingwa Yanga. Yaani sasa hivi ukimsikiliza mchambuzi anakuambia bingwa Yanga, Simba kashinda. Sura zenu mtaziweka wapi waandishi? Nyinyi waandishi nyinyi ambaye mmempa ubingwa Yanga, ambaye nyinyi wachambuzi mmempa ubingwa Yanga, kesho ikitokea JKT kashinda, Simba kashinda, sura zenu mtaziweka wapi? Kuna muda lazima muheshimu dakika 90 za mpira. Kuna mtu anategemea kama Yanga ataenda kupoteza mechi kwa Dodoma Jiji? Kuna mtu anategemea? Be respect football. Mpira unahitajika uheshimiwe. Dakika 90 timu inaweza kaburuza mkia ikaenda kumfunga timu ambayo inaongoza ligi kuu. Football, mpira unabadilika. Leo hiyo unaoinuka kumpa ubingwa Yanga, leo hii mashabiki wa Yanga washanda na sherehe, wameitana na vikao. JKT Meja Isamuhyo watalia vilio vya mbwa wote, uwanja mzima watalia. Hatuamini. Mara 100 sisi tukikosa ubingwa tayari sisi ilishajengwa kwamba Simba anakosa ubingwa. Watakunywa sumu hapo. Na naiomba serikali upande wa afya, sekta ya afya, waandae ambulensi za kutosha shughuli JKT. Watu watakufa wengi, watazimia. Simba kashinda, watu watapona. Uwanja wote wanakufa, wote wanazimia. Si mpira dakika 90 shehe. Wewe ulijua kama Yanga atapoteza kwa Dodoma? Katika mahesabu, ngoja nikupe siaba, niwape leo kidogo kodi. Leo naibia kidogo kodi. Kitu asichokijua wana Yanga, kitu asichokijua. Sisi mechi ya Azam na TRA tuliwakanyagisha maboya. Sio mechi ambayo sisi tunategemea kama wajui. Yaani mechi ambazo wao wanajua sisi tunazitegemea, Tulijua wazi hizi mechi sisi hatuzitegemei, tuliwapoteza maboya. Mechi ambazo sisi tulikuwa tunazitegemea ni mechi mbili, Dodoma Jiji na JKT basi. Ndio mechi zetu. Sijageuka, si maboya kwa tunapoteza maboya. Kwa na kuweka nguvu kwa Azam, wakaweka nguvu kwa TRA. Kumbe si maboya. Sasa tunakanyagisha. Si mimi ndio nilisema tunamwomba Azam, tunamwomba TRA maboya. Mimi nilimgusia Dodoma, uliona sasa tuligusa Dodoma. Tulikaa kimya. JKT sisi tuligusa, tulikaa kimya. Ndio mechi pekee ambayo sisi tunazitegemea. Mechi ya Dodoma Jiji na JKT. Kipindi Yanga ametupita si pointi 5. Tuliandaa mechi hizo mbili. Mechi moja ashatufanyia kazi, imebaki mechi moja na JKT. Shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Narudia. Sisi tuliwadanganya Yanga, tuliwakanyagisha maboya kwamba mechi tunazitegemea mbili, Azam na TRA. Kumbe tuliwadanganya. Sisi mechi ambazo tunazitegemea mechi mbili, Dodoma Jiji na JKT. Basi.